فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, kwa mfano mtu anapofanyia kazi wanatoa mikopo ya kununua vipando, yani vifaa vya usafiri au kujenga na kadhalika, lakini mkopo huo unakatwa ndani yake 3% ya unachopewa kwa ajili ya gharama za process au taratibu ya kupata huo mkopo wenyewe, na pia 1% hii inakatwa vile vile kwa ajili ya protection fund, kwa maana ni manufaa aina fulani ambayo inamfaidisha yule mkopaji mwenyewe katika ule muda wa mkopo wake. Je, mkopo kama huu unafaa? Aljawab, alqardhu yajibu an yakuna qardan hasanan, walqardhu alhasanu huwa an yarudda almuqtaridhu alqimata allati iqtaradha min almuqtaridh biduni ayi ziyada. Jawabu ni kwamba mkopo ni lazima kisheria uwe mkopo mzuri, na mkopo mzuri kisheria ni ule mkopo ambao yule mkopaji analipa kiwango au kima au thamani ile ile aliyokopa bila ya kuwepo ziada yoyote katika malipo au katika mkopo, basi inakuwa ni sehemu katika makatazo yaliyokatazwa na hadithi na pia kupitia fatwa za maulama mbalimbali. Na katika hayo, hata ikiwa mkopo ule ni mkopo wa kumpa faida yule mkopeshwaji, kwa maana yeye amekopa kisha anapata ziada ya faida, maana katalipa kitu alichokuwa amekikopa, lakini pia anabakia na faida ziada yeye. Bila shaka hiyo ni sehemu katika miongoni mwa aina za riba. Ndio maulama wakasema kwamba katika kanuni, kullu qardhin jarra naf'an fahuwa riba, kwamba kila mkopo unaovutia manufaa basi huo ni katika riba. Kwa hivyo haifai kukopa kitu kwa ziada malipo yake, ikiwa ni jinsi moja, make pesa kwa pesa, au gari kwa gari, manake mara mbili yake mathalan, japokuwa hii katika masuala ya magari na nini na vitu vingine ambavyo si dhahabu na si fedha au si pesa, pana ikhtilafu, lakini kukopa mkopo wa pesa kwa malipo ziada au unazidishiwa katika ulichokopa, hiyo haifai kufanya. Zaidi inshallah, rudi kwa maulama zaidi, pata kujua pia aina ya muamala unaokuwa unakopeshwa huo kwa undani zaidi, huenda ukapata fatwa iliyokuwa ina mapana zaidi katika maelezo yake kwa mujibu wa ule wasfu wa muamala ulivyo kwa undani zaidi. Wallahu ta'ala alam.